Haya, leo ni Jumatano. Baada ya Jumanne ya siku ya jana nikakuletea prediction mbalimbali, nyingi zilikwenda kama ambavyo nilikuwa nimesema. Ambao walifuata ushauri nadhani pengine watakuwa walifaidika kwa kiasi kikubwa. Ambao hamkuangalia video ile ni bahati mbaya. Leo tunaendelea tena, safari yetu haijaisha, michezo bado ipo mingi sana. Leo pia pana game pale nchini Uingereza, game takriban nne. Vijana wa Forest wao watakuwa nyumbani mbele ya vijana wa Arsenal, lakini pia bila kusahau Liverpool atakuwa Anfield pale akikichafua mbele ya vijana wa Newcastle ambao wametoka kushinda mabao 4-3 dhidi ya Forest kwenye game iliyopita. Lakini pia vijana wa Manchester United wao watakuwa Old Trafford pale wakichafua mbele ya Ipswich ambaye game yao ya mwisho imeisha sare ya 1-1. Leo inakwenda kuwaje? Pia tutakwenda kudiscuss hapa kwa viwango vya hali ya juu, lakini game kubwa zaidi pale nchini Uingereza leo ni katika jiji la London ambapo vijana wa Spurs wao watakuwa wakimkaribisha Manchester City ambaye tayari wameshamwadhibu mabao 4-0 kwenye ligi ya kwanza, I mean mzunguko wa kwanza aliadhibiwa mabao 4-0, lakini game tatu mfululizo Man City hapati ushindi kwa vijana wa Tottenham Hotspur na kashapokea adhabu ya magoli takriban 8, yeye akifunga bao moja tu na bao lenyewe alifunga Matheus Nunes. Kwa hiyo ni vijana ambao wamekuwa wakidominatiwa sana na vijana wa Tottenham Hotspur. Leo inakwenda kuwaje pale London, tunakwenda kudiscuss pia bila shaka. Lakini pia kule nchini Ufaransa PSG ipo uwanjani, pale nchini Ujerumani vijana wa Leipzig pia watakuwa wakicheza na Wolfsburg na game yao ya mwisho Wolfsburg alishinda 5-1, alimpiga Leipzig 5-1 na ilikuwa nyumbani kwake pale Leipzig. Kwa hiyo leo pia tunakwenda kudiscuss game kama hizo, lakini pia Braga atakuwa na kibarua mbele ya Benfica. Benfica ambaye tayari ameshamwadhibu mabao 2-1. Unajua Benfica ile game alishangaza watu wengi sana. Watu hawakutegemea kama Benfica angefungwa ile game akapigwa mabao 2-1, lakini game ya ligi akaja akashinda 3-0. Kwa hiyo game leo inakwenda kuwaje? Licha kuwa wanaingia ikiwa 2-1, tutakwenda kudiscuss vizuri, lakini pia pale nchini Italia vijana wa Juventus watakuwa na kibarua mbele ya vijana wa Empoli. Huyo Empoli ni miongoni mwa timu ngumu na game ya mwisho ilisha 4-1, lakini mpaka dakika ya 90 vijana walikuwa wamepata red card, game ilikuwa 2-1, pengine hata wangerudisha ingeisha 2-2, lakini baadaye Dusan Vlahovic dakika ya 90 akatoa adhabu, lakini baadaye Mreno mmoja Conceição akaja naye akatoa adhabu, game ikaisha 4-1. Kwa hiyo ilikuwa ni 4-1, lakini ile ya papatu papatu, pengine game ingeisha hata 2-2. Leo inakwenda kuwaje pale kwa Juventus dhidi ya Empoli Coppa Italia, tutakwenda kudiscuss vizuri sana. Lakini pia game nyingine kama nilivyokuambia Paris Saint-Germain, zote tunakwenda kuzidiscuss vizuri sana hapa mimi na wewe, na tutakachoenda kudiscuss pengine ikatokea hivyo au pia kisitokea hivyo, inshallah Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Haya, twende kwenye games. Eh bwana, katika game zote ambazo nimekutajia hapo sasa, mimi nimekuchagulia game tano tu ambazo hizi pengine kidogo ndo zinatabirika, tatu zikitoka pale nchini Uingereza, moja ya PSG, lakini pia nyingine ni ya vijana wa Juventus. Kwa hiyo game tano hizi ndo ambazo leo tutaenda kuondoka nazo, zingine hizo kidogo zimekuwa ngumu hata kutabiri. Haya, pale nchini Uingereza game zetu tatu ni game ya United dhidi ya Ipswich. Game yetu ya kwanza kabisa ni game ngumu, lakini United amekuwa akiwa pale Old Trafford mbele ya Ipswich amekuwa akipata magoli. Kwa hiyo leo kivyovyote vile safu ya ushambuliaji ya Manchester United inakwenda kudeliver bao pale Old Trafford, licha kuwa wanaweza akafungwa na Ipswich, lakini United kupata goli itakuwa ni kitu ambacho hakizuiliki. Leo kwa pale United dhidi ya Ipswich, Manchester United apate goli over 0.5 kwa Manchester United. Hapo nimemaliza. Ukizingatia game ya mwisho ilisha 1-1, nakumbuka Rashford alikuwa amefunga bao dakika ya pili tu, lakini vijana kabla hata first half haijaisha wakaja wakasawazisha, second half haikuwa na mabao, game ikaisha 1-1. Kwa hiyo leo weka tu United to score a goal, Manchester United apate goli moja tu na kuendelea over 0.5. Haya, hapo tumemaliza. Kwa game nyingine ambayo nimekuchagulia pale nchini Uingereza ni game ya vijana wa Tottenham Hotspur dhidi ya Manchester City. Wengi wanaweza kuwa wanaiogopa hii game kwa sababu ni game inaonekana kama ni ngumu, lakini kwa upande wa kutoa magoli ndio game ambazo zinatoa sana magoli hizi. Katika game tatu watu, I mean Tottenham Hotspur amefunga magoli 8, Manchester City amefunga goli moja. Kwa hiyo wanatoa magoli mengi sana kwenye mechi zao, na leo pia itakuwa hivyo hivyo, mechi nzima kutoa magoli mawili itakuwa ni kitu kisichozuilika. Kwa hiyo weka full time over 1.5, mechi nzima itoe kuanzia magoli mawili na kuendelea. Haya, hapo nimemaliza kwa vijana wa Spurs dhidi ya Manchester City. Game ya Arsenal dhidi ya Forest hiyo ni ya kuachana nayo kwa sababu haitabiriki. Pengine leo hata Forest akapata ushindi na Arsenal atasipate goli kwa sababu Arsenal majeraha na mnyanyasa, lakini pia licha ya hivyo Nottingham Forest katika kupoteza wapo pale nafasi ya pili na tatu wanagombania ile nafasi pale Forest pamoja na Arsenal. Kwa hiyo game lazima iwe ngumu sana. Pengine tukashuhudia hata game ingeisha 0-0, yote yanaweza katokea. Kwa hiyo hii game kwa ubora zaidi na kwa kutumia IQ yetu ya kawaida ni bora tu kuachana nayo icheze. Ikitokea kama imetoa vizuri, lakini kwa garantia mimi hapa nikitazama ile game naona ni bora kuachana nayo. Haya, game nyingine ni game ya Liverpool dhidi ya Newcastle.
Newcastle mara mwisho anapata ushindi kwa Liverpool, hii game nilikuwa naiangalia, ile ilikuwa ni 2015 Disemba 6, ilikuwa ni siku 4 kabla ya birthday yangu, mimi nimezaliwa Disemba 10. Kwa hiyo ile game naikumbuka vizuri kabisa, Skrtel anajifunga, lakini baadaye Jorginho akaja akafunga bao la ushindi kwa upande wa Newcastle, ikafanya iwe 2-0, na tangu na msimu ule Newcastle alishuka daraja, Leicester City akachukua ubingwa. Ilikuwa ni 2016 Leicester City anachukua ubingwa. Kwa hiyo Liverpool kushinda kwa Newcastle imekuwa ni kawaida tangu kipindi kile ameshinda zile mbili, amekuwa akipata adhabu tu na sare. Game ya mwisho imeisha 3-3, miongoni mwa game ngumu kabisa kuzoea kuzishuhudia kwenye mzunguko wa kwanza wa mwaka huu hapa 2024 2025. Tumeshuhudia Star, I mean Schär akija akisawazisha dakika za jioni sana, Newcastle ikiwa inapumulia mashine, game ipo 2-3. Kwa hiyo game ya leo pia kama ilivyokuwa kawaida inakwenda kutoka kuanzia magoli mawili, lakini inaweza kutushangaza pia ukashangaa Liverpool ameshinda bao 1-0 au mechi imeisha 1-1, yote sawa, lakini cha kukinoti ni kwamba Liverpool hawezi kupoteza mchezo wa leo. Kwa hiyo vyovyote vile Liverpool kupoteza mchezo wa leo haiwezekani, game inakwenda kuwa double chance kwa upande wa Liverpool, either ashinde au asare. Option ndio hiyo, either ashinde au asare, double chance. Haya. Kwa pale nchini Uingereza hapo nimemaliza. Manchester United apate goli, lakini pia vijana wa Tottenham Hotspur na Manchester City mechi itoe magoli mawili, Liverpool double chance, hapo tunakuwa tumemaliza. Haya. Tunahama tunakwenda pale nchini Ufaransa. Ufaransa PSG leo licha kuwa atakuwa ugenini dhidi ya vijana wa Stade, lakini wale vijana wanacheza National 2, ligi fulani ipo chini chini huko pale nchini Ufaransa. Kwa hiyo na ni Coupe d'Espagne, kwa I mean Coupe de France. Kwa hiyo ni game ambazo yote anaweza kashinda, lakini kwa upande wa leo vijana wa PSG wameonekana kila kombe msimu huu wanalitaka na adhabu wanazozitoa zimekuwa ni nzito nzito. Kwa hiyo leo pengine tukashuhudia matokeo makubwa sana kwa upande wa Paris Saint-Germain, lakini kufungwa kwa Paris Saint-Germain leo itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo Paris Saint-Germain double chance ni option nzuri sana, lakini pia Paris Saint-Germain apate goli pia ni option nzuri sana. Kwa option hizo mbili, either Paris Saint-Germain double chance ashinde au asare, au Paris Saint-Germain apate goli, hapo tunakuwa tumemaliza. Haya, game yetu ya mwisho ni game ya Juventus dhidi ya Empoli. Unajua game ya Juventus dhidi ya Empoli ni game ngumu sana kwa sababu game ya mwisho ilisha 4-1, alishinda Juventus, lakini ile game pengine ingeisha 2-2 kama vijana wasingepata kadi nyekundu, sababu yale magoli mawili ya dakika za jioni, dakika 90 Dusan Vlahovic, lakini pia Mleno mmoja Conceição akaja kafunga dakika ya 94. Kwa hiyo game yao ile inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo game ya Juventus dhidi ya Empoli, garanti ya mwisho kabisa ni Juventus apate goli kwa sababu atakuwa nyumbani. Kwa hiyo Juventus kupata goli leo mbele ya Empoli atapata, licha kuwa anaweza atakapoteza mchezo, umakini unahitajika wa hali ya juu, double chance isihusike sana, lakini kupata goli kwa Juventus ni option nzuri sana. Kwa hiyo game nilizokutajia ndo hizo tano hapo. Game ya Braga dhidi ya Benfica sio ya kugusa kwa sababu Benfica aliadhibiwa mabao 2-1 dhidi ya Braga kwenye ligi ya kwanza dhidi ya hao hao, tena alikuwa na kadi nyekundu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni game ambayo ni tough, sasa hizi wanarudiana. Licha kwa kwenye ligi Benfica alishinda mabao 3-0, lakini haya mashindano ni tofauti. Hii ni Taça de Portugal. Kwa hiyo haya mashindano kidogo hata timu ndogo inaweza karaizi na ikachukua ubingwa. Kwa hiyo moja kwa moja hakuna guarantee mbele ya Benfica, lakini pia kwa Leipzig dhidi ya Wolfsburg sio ya kugusa pia, kwa sababu Leipzig ameadhibika mabao 5-1 game yao ya mwisho, licha kuwa hii game hapa ni game ya poka, lakini ile game ilikuwa ni game ya ligi, aliadhibika mabao 5-1 tena ikiwa nyumbani. Kwa hiyo sio game ya kugusa pia, ni game ya kuachana nayo. Lakini game ya kuchukua ndio hizo nimekutajia, United apate goli, vijana wa Liverpool pamoja na Newcastle, Liverpool double chance, lakini pia vijana wa Nottingham Forest na Arsenal usiguse. Usiguse. Manchester City dhidi ya Tottenham Hotspur mechi itoe magoli mawili. Ufaransa double chance kwa PSG, lakini pia PSG apate goli, lakini option ya PSG apate goli ndio nzuri zaidi. PSG apate goli, lakini pia pale nchini Italia Juventus pia apate goli kwa Empoli. Hapo nakuwa nimemaliza, lakini nina ombi moja kwa ndugu mashabiki zangu ni kwamba sasa hivi nakuwa nataka nianze kuposti zile stories kuhusiana na hadithi za timu mbalimbali, historia ya vitu, matukio mbalimbali kwenye football, lakini pia historia za wachezaji. Kwa hiyo nataka nijue kama mashabiki zangu mnasemaje kwenye hilo swala, nikija nikaanza kuwaletea, ukiachana hii hapa kuchambua game, lakini nataka nije na hiyo kitu kwa sababu ligi pia zinaelekea kuisha, kwa lazima nione kitu cha kuwaletea mashabiki zangu. Kwa hiyo nasubiri komenti zenu nione, je, mnalipokeaje hili swala, hadithi mbalimbali. Yani kama itakuwa mnamsikia tu jamaa Aprili hapa, nitakuwa nikisimulia hadithi kuhusiana na soka tu, mambo ya mpira tu, kwamba labda Chelsea ilikuwaje kwaje mpaka imeitwa Chelsea, imefikaje hapo, mafanikio hivi na hivi, wachezaji mbalimbali akina Thierry Henry ambao walishawahi kuwika huko. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho nataka nije nayo sasa hivi, na subiri mashabiki zangu nione mnasemaje. Haya, hizo ndio game za leo, enjoy.